Sisi sote kwa pamoja. Na uokovu wetu katika Kristo Yesu hawezi kutikiswa kwa neno lolote la ghafla. Maana Paulo anasema katika kitabu cha Wathesalonike, msije mkaofia mkadhani kwamba waraka huu ambao umekuja kwenu umetoka kwetu, kwamba Kristo Yesu amekwisha kutokea. Haleluya.
Amina.
Kwamba Yesu amekwisha kufanya nini? Kutokea. Akawa anawaambia Wathesalonike, msije mkahofu mkadhania kwamba waraka huo ni sisi tumetumana. Sisi hatujatumana waraka wa namna hiyo kusema siku za Yesu already yeye amekwisha kuonekana ama amekwisha kutokezea. Hapana, msije mkadhani ni hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini bado yeye hajatokezea na bado yeye bado wakati wake haujafika. Kila ambacho tunaomba ni kwamba mapenzi ya Yesu yaweze kutimia katika hali zote. Amina.
Amina.
Basi ningeomba tuingie katika neno ili Yesu akaweze kutubariki. Tufungue katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili, na ningependa tukaweze kuzungumzia neno ukarimu. Ukarimu kwa kizungu wanaita generous ama generosity au hospitality, wana mengi hao wazungu, lakini neno ukarimu. Haleluya.
Amina.
Neno ukarimu. Amina.
Amina.
Na katika kitabu kile cha Wakorintho hiyo wa pili, kuanzia mstari wa kwanza pale, tutasoma tu hapo, tutasonga na mbele. Ndugu, tunapenda kuwapa habari juu ya neema ambazo Muumba ameyajalia makanisa ya Makedonia. Waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawaje walikuwa maskini sana. Tatu, naweza kushuhudia kwamba walikuwa wakarimu kadri ya nguvu zao na hata zaidi kwa hiari yao wenyewe. Nne, walitusihi sana wapewe nafasi ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watu. Basi mstari wa 4 anasema walitusihi sana wapewe nafasi ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watu wa Muumba. Hilo lilikuwa jambo ambalo hatukulitazamia kabisa. Kwanza walijitolea wao wenyewe kwa Yesu, kisha wakajitolea wenyewe kwetu pia kufuatana na mapenzi ya Muumba. Sita, kwa sababu hiyo tulimsihi Tito aliyeanza kazi hiyo awasaidieni pia muitekeleze huduma hii ya upendo miongoni mwenu. Saba, tutafika hapo saba mwanzo. Saba, nyinyi mna kila kitu: imani, uwezo wa kusema, elimu, bidii yote ya kutenda mema na upendo wenu kwetu. Hivyo tunatazamia muwe wakarimu katika huduma hii ya upendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Basi huyu ni Paulo anazungumza na kanisa la Wakorintho katika nyaraka ya pili ambayo anatumana kwa kanisa la Korintho. Haleluya.
Amina.
Lakini hapa Paulo anazungumza juu ya makanisa matatu na anazungumzia juu ya kanisa la Berea, kanisa la Filipi na kanisa la Tesalonike. Haleluya.
Amina.
Hayo utayapata katika kitabu cha Matendo, yako pale 16 Matendo kuanzia ile 11. So makanisa haya matatu ambayo yanazungumziwa kwa jitihada na kazi ambayo walioifanya, Paulo akiwa mmoja wao, Tito mwingine, pamoja na wale ambao waliopewa kufanya kazi hii ya Yesu. Haleluya.
Amina.
Lakini tuna neno hapa ambalo tunazungumzia, neno ukarimu au generous. Neno hili ukarimu lina maana gani katika neno la Kristo Yesu? Neno ukarimu inamaanisha kwamba ni upendo wa kadri au upendo wa kiwango ambacho mtu ako nao, upendo juu ya Yesu mtu ako nao kwa minajili ya kusaidia au kutumika katika kuhudumia, iwe ni kazi ya Yesu au ndugu katika imani. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Naposema mtu ni mkarimu, ana pendo la Yesu ndani yake kwa minajili ya kumtumikia huyu Yesu, kwa ajili ya kumtumikia Yesu, kwa ajili ya ndugu zake au na wale watu ambao walio karibu wanaohitaji msaada. Haleluya.
Amina.
Ndio neno ukarimu. Maana ukarimu ni sehemu ya mtu anatumika, ni sehemu ya mtu anafanya kazi kwa ajili ya Yesu, ni sehemu mtu amejitolea kumtumikia Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo. So inaweza ikawa moja kwa moja Yesu, au kwa njia hiyo anawatumikia wale ndugu zake au wale wengine kwa ajili ya Yesu Kristo. Ana roho ya upendo ya kujitoa kwa ajili ya Yesu na hata ndugu zake. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Na si watu wote ambao wako katika hiyo hali, si watu wote ambao wana hiyo roho. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ya kwamba wanaweza akamtumikia Yesu viwango ambavyo ni zaidi ya kile ambacho ako nacho. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Si wote ambao anaweza kumtumikia Kristo Yesu katika viwango au zaidi ya kile ambacho yeye ako nacho. Lakini wengi, hata wakati ule wa Yesu aliwahi kuambia yule mama alitoa hela mbili, aliwaambia kati ya watu nimewaangalia hapa wametoa kiwango cha wingi, maana walitoa kadri ya kiwango cha wingi kile ambacho walikuwa nacho. Lakini yule mama aliyetoa hela mbili, Yesu akasema huyu mama ametoa kile alichokuwa nacho chote. Lakini Yesu, si kwamba Yesu aliangalia hela mbili za yule mama. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Si Yesu aliangalia zile hela mbili za yule mama alizotoa. Yesu aliangalia roho ya yule mama, kile ambacho alichokitoa, roho yake ambayo iliyotoa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana yule mama, maandiko yanasema kwanza, yule mama alitafuta zile hela zilikuwa zimempotelea pale kwa nyumba, akawakisha taa kuzitafuta mpaka akazipata. Kumaanisha kwamba ni kitu ambacho kilimgharimu, ni kitu ambacho roho yake kilimgharimu, aligharamika. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Roho yake iligharamika. Kwa hivyo kutoa kwake hakukuwa kawaida na wale wengine vile walivyofanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mwanadamu anapenda ukawaida mbele za Yesu. Haleluya.
Amina.
Na mwanadamu amekuwa mzoefu katika kumtumikia Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini kumtumikia Yesu haimaanishi kwamba yule mwanadamu anavyo vya kumtumikia Yesu.
Anavyo vingi ambavyo anaweza akamtumikia Yesu kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya watu wake. Ni roho aliyopewa ambayo iko tayari katika kumtumikia nani? Yesu Kristo. Maana anapotumikia wale wengine ni kwa niaba ya Kristo. Tumsifu Yesu. Ni kwa niaba ya nani?
Amina.
Ni ya Yesu. Na ndio naona hii ambayo tunaizungumzia, Paulo anawasifia watu hawa, anasema hawa ndugu sehemu za Makedonia, kwa sababu walikuwa ni waumini, ijapo walijaribiwa. Majaribu hayana budi kuwepo, na majaribu hayana budi kufanya nini? Kutokea. Maana bila majaribu mwanadamu hawezi kudumu katika imani. Haleluya.
Amina.
Hawezi kudumu katika wokovu wa Yesu Kristo. Lakini majaribu yanapotokea yanamfinya yule mtu, yanamsababisha alikuwa aombi, sasa anapiga ombi kweli kweli. Haleluya.
Amina.
Alikuwa si mtu wa kufunga, lakini sasa anaweza akafunga zaidi ya siku moja mbili na kuendelea. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Alikuwa ni mtu anapenda kututie, tia ndani kila saa, kila wakati ni kutia ndani tu, kazi yake ni kuteua tu, kuteuka hapa na pale. Maana ametia asubuhi, mchana, na wazungu wa kora wakaja wakaambia Afrika kwamba mwanadamu anafaa kula mara tatu kwa siku. So mwanadamu kama haja kula mchana anaona ni kama shida kubwa sana. Maana anafaa mara tatu kwa siku, hata wengine si mara nne tano. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini katika Kristo majaribu kwa mwanadamu yanapaswa yawepo na hayawezi kukosa. Asiyejaribiwa katika safari hii au katika safari ya wokovu wa Yesu, huyo hayumo katika njia ya imani ya Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Maana atapeana mfano wa nani? Atatoa picha ya nani? Ikiwa Yesu mwenyewe alijaribiwa, mitume walijaribiwa, manabii walijaribiwa, nani hakujaribiwa? Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Yesu akatupa mwelekeo na akatupa dalili ya kutuonesha kwamba hivi ndivyo mwanadamu anapaswa apitie mwisho wa siku, kwa sababu nitamtia nguvu, majaribu hayawezi kumshinda. Haleluya.
Amina.
Ndiyo anasema pale katika Wakorintho kwamba majaribu, chapo majaribu yajapo, yeye atafungua mlango.
Mlango.
Tumsifu Yesu Kristo. Wa kutokezea, atafungua mlango.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini wanadamu wengi hujisahau kuangalia yale majaribu na wasiachie Yesu mwenyewe afanye vile ambavyo amesema katika neno lake. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwamba nasema hawa ndugu katika Makedonia, makanisa Makedonia, makanisa Makedonia. Tunaposema makanisa Makedonia ni hayo nimewaambia, Filipi, Tesalonike na Berea. Haleluya. Hayo makanisa ambayo nimewaambia.
Amina.
Sasa makanisa haya ambayo tunazungumzia, ijapo waumini hawa walijaribiwa sana, maandiko yanasema kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawaje walikuwa maskini sana. Si ya rohoni. Hii si ya rohoni hii. Watu wanapenda kuona, wakiona maskini tu wanageuka wanasema hiyo ni ya rohoni hiyo. Maskini ya rohoni. Si ya rohoni hii Paulo anazungumza hapa. Hii ni ya mwilini. Tumsifu Yesu Kristo. Maana walikuwepo kweli maskini na hata saa hii wapo na hawezi kuisha mpaka Yesu afunuliwe.
Amina.
Yesu alisema watakuwepo wakati Judas Iskarioti anasema hayo mafuta yangeuzwa alafu tuwawanyie wale maskini. Yesu akamwambia maskini mtakuwa nao siku zote, lakini mimi nitafanya nini? Nitaondolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ananiandaa kwa ajili ya maziko yangu.
Amina.
Haleluya. Kwa hivyo maandiko yanasema hawa jamaa, hawa ndugu katika makanisa haya, ijapo walikuwa na taabu nyingi, walijaribiwa sana na walikuwa ni maskini, lakini walikuwa ni wakarimu sana.
Amina.
Jambo la kupendeza sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ijapo wanapitia shida, wanapitia dhiki, wanakumbana na hili na lile pale, lakini hawa watu hayo hayakuwashtua. Umaskini haukuwasababisha wasimwabudu Yesu.
Hali ya shida haikuwasababisha wasimtumikie Yesu katika huduma hii, maana hii ni huduma. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haikuwazuia. Hivyo hivyo walimtumikia Yesu katika hali ya umasikini wao. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maandiko yanasema naweza kushuhudia, Paulo anasema naweza kushuhudia kwamba walikuwa wakarimu, tatu hiyo, kadri ya nguvu zao na hata zaidi, kwa hiari yao wenyewe. Si wanalazimishwa, si wanasurutishwa, si wanaambiwa, walifanya kwa hiari yao.
Ya.
So walijitoa zaidi ya nguvu yao, zaidi ya kupata kwao, zaidi ya vile walivyokuwa navyo. Haleluya. Kwa sababu ya nani?
Amina.
Ya Yesu Kristo, si kwa sababu ya mwanadamu yeyote, kwa sababu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
So ule ukarimu, hii roho ya ukarimu, huduma hii ya ukarimu, hao watu walikuwa nayo, walikuwa nayo ndani yao. Walijua kwamba ni muhimu sana, ijapo sina, lakini katika kile nilicho nacho kidogo, kwa nguvu yote ninamtumikia Yesu, maana ninajua kina faida. Haleluya.
Amina.
Katika ufalme wa mbinguni. Ndio pale maandiko yanasema jijengeeni hazina zenu penye ambapo nundu na tu, na hawa nundu na hawawezi kufika.
Mcho.
Haleluya.
Amina.
Maana nundu hawa hawezi kufika huko katika ufalme wa Yesu. Hazina zenu ziinuliwe katika ufalme wa Yesu, zijengwe katika ufalme wa Yesu. Tuweka hazina katika ufalme wa Yesu. Haleluya.
Amina.
Maana unapomtumikia Yesu ndani ya hili, unajijengea hazina ambayo haiwezi kuharibiwa, wezi hawawezi kuingia. Benki zinaporwa hapa, hata CCTV zikatiwa. Watu wanachimba mtaro na chini. Wanachimba mtaro mpaka wanakuja kutokezea katikati ya mahali mashine iko ya kuhesabu pesa. Jamaa anashtukizia pale. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wameenda mbali mpaka leo anaweka madawa mdomoni, ni kama anamumunya peremende. Anakuja pale kwa benki, anajira wote vinalala hapo. Jamaa anaokota pesa, anaenda zake. Vitu wamelala kama almost sita ngapi wanaacha wanalala. Ndio maana hata magari siku hizi mengi unaona wameandika pale usipewe vitu ovyo ovyo ukale hapa ndani. Hatutaki vitu hapa ndani. Maana unapewa kumbe kimetiwa ile dawa. Ukishakula umelala. Mpaka uibiwe vyote, ukija amuka hakuna kitu. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Shetani yuko mbioni na anafanya kazi kwa bidii. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo hapa tunazungumzia kanisa la Yesu au makanisa ya Kristo Yesu ambayo yaliyokuwa yametia fora katika kutenda kazi ambayo ni muhimu sana mbele za Yesu Kristo. Na Yesu alipoyaangalia, hata yeye mwenyewe kupitia mtumishi wake Paulo, Paulo anasema hakika nyinyi wa Filipi, nyinyi wa Berea, nyinyi wa Tesalonike, mmetenda mambo makubwa. Yaani mmetenda zaidi ya nguvu zenu, mmetenda zaidi ya kupata kwenu, mmetenda zaidi mahali hata sisi wenyewe tulikuwa tunatania kwamba mnaweza hili ndio mnaweza kukwamia hapa, lakini hivyo hivyo mkafanya zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu gani?
Amina.
Ni kile ambacho kilikuwa ndani ya hawa watu. Hakuna mwanadamu anaweza kumtumikia Yesu katika kuwa na huduma hii ya kumtumikia Yesu asipowezewa na Yesu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Anaweza kuwa navyo lakini hawezi kutumika. Hata anaweza muona mwenzake analala njaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Anahitaji lakini hawezi kumshughulikia. Anaona tu ni kawaida, hata yeye pia analia. Namwambia hali ni ngumu sana, maisha ni magumu ndugu, vitu vimepanda. Na huko kuna cabbage hapo, kuna sukuma, kuna nini hapo. Viko hapo tu kwa freezer vimetulia, vinapiwa, vinaendelea kufanywa viwe viko sawa, viendelee kudumu wiki nzima.
Napigwa upepo.
Alafu anamulilia hapa, hali ni ngumu sana. Yaani saa hii, ukienda kule Kongowea unashangaa. Yaani saa hii sukuma size hii shilingi 50. Alafu ndio ziko pale vifungo kama 6 ziko kwa freezer. Naambia sasa hakuna kitu. Sukuma hawezi pata. Hata vibandani imeisha siku hizi hakuna.
Ubinafsi.
Hata mimi huwa napiga nanunua hiyo kidogo ya kama 20 na huwa haitutoshei na ziko pale zimetulia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kisha akishaondoka namwambia, watu wengine kweli watu tunashangaa. Watu wengine kweli watu tunashangaa.
Tunashangaa ubinafsi.
Tunashangaa. Roho ngumu, ngumu sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Roho ngumu sana katika hali ya ukosefu wa kuweza kufunguka kwa ajili ya ndugu katika Kristo Yesu. Amina.
Amina.
Anasema walitusihi, nne, walitusihi sana wapewe nafasi ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watu wa Muumba. Hata si Paulo aliulizia, nasikia, lakini si akina Paulo waliwaulizia na akina Tito. Wao wenyewe waliwaambia, tunawaomba watumishi wa Yesu na sisi pia tushiriki katika huduma hii. Ni wapi naweza na mimi kushika? Haleluya. Ni wapi pamepunguka na mimi naweza kusaidia, naweza kuingia nisaidie.
Amina. Saidia.
Nasema, oh, mama hata amefaa mbali. Mama. Wacha tu, ni wapi, ni wapi, ni wapi? Maana si yeye anazungumza, ni kile ambacho kiko na msukumo wale ambao uko ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ile roho ya ukarimu ambayo iko ndani yake ndio ambayo inamtia ile pressure ya kufanya nini? Ya kufanya. Yaani hata kama ataleta mahindi gorogoro moja, yani roho yake itakuwa imeridhika kwa sababu hiyo ndio alionayo, na roho ya ile kazi ambayo amepewa itakuwa imetimia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo akizuilika hatafurahikia. Hata watu wanaweza kumkosea vibaya sana. Kwa sababu gani? Wamemtoa katika kile ambacho Yesu amekiweka wapi? Katika roho yake. Amezuilika kufanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo maandiko yanasema waliwasia kina Paulo washiriki katika huduma hii, washiriki katika kazi hii ya kuwasaidia watu wa Muumba.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuwasaidia watu wa Muumba. Hilo lilikuwa jambo ambalo hatukulitazamia, hata Paulo hawakulitazamia kabisa. Kwanza, sikia hapo, kwanza walijitolea wao wenyewe kwa Yesu. Sio naona? Kwanza walifanya nini? Walijitolea wao wenyewe kwa Yesu. Maana maandiko yanasema katika Warumi 12 alikuwa na wasii Warumi, jitoleeni miili yenu nyinyi Warumi ifanyike kuwa nini? Ibada. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Itoleeni miili yenu ifanyike kuwa ibada inayokubalika machoni pa Yesu. Maana kadri mwanadamu atoapo maisha yake, ajitoapo kwa Yesu ili akaweze kukubalika machoni pa Yesu, akijitolea kwa Yesu kwanza, yale mengine hayatakosa kufuata. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana mwanzo amejitoa wapi? Kwa Yesu. Sasa Yesu atamwezesha yule mtu akampanua ndani ya roho yake jinsi ambavyo anapaswa kumtumikia. Atamwelekeza, atamfundisha, atamjulisha ni vipi anaweza kumtumikia. Haleluya. Maana kumtumikia Yesu si kuamka tu na kusema mimi nitafanya hivi.
Amina.
Hapana, huwezi fanya. Utafanya siku moja mbili, ya tatu utakwama. Haleluya. Kwa sababu unajaribu kwa nguvu yako, huwezi kufanya kwa nguvu yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwanzo jitolee kwa Yesu Kristo. Ukishajitolea kwa Yesu, Yesu mwenyewe sasa atakusaidia. Maana ndani ya moyo, ndani ya roho yako atakuwezesha. Sasa utajua kwamba ndani yako unayo roho ambayo inaweza kuwajali, inaweza kuwahurumia, inaweza kuishi kwamba huyu ndugu inafaa naye pia apate haka kashati, huyu ndugu naye anafaa apate hii raba hii, hii chambali hii naona inamtosha. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hii shati, hii trouser, hii kitu fulani naona hii inamtosha. Tumsifu Yesu. Na anapochukua akimpelekea, na Yesu anapoangalia ile kazi ambayo anafanya, inakuwa ni furaha.
Amina.
Tumsifu Yesu. Maana Yesu anaona nilikuwa uchi ukafanya nini?
Amina.
Ukanivika.
Wakati atauliza Yesu ulikuwa wapi, anamwambia yule mdogo wangu yule uliyemfika ilikuwa ni mimi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana huwezi nunua shati ukampelekea Yesu, utanunua shati umpelekee ndugu yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana ndugu yako ndiye muhitaji, na yule muhitaji ni mwana wa Yesu. Haleluya.
Amina.
Unapomtenda mema umemtenda nani? Yesu. Unapomkosea umemkosea Yesu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Usipomjali huyu, hakuna vile utasema Yesu wewe, lakini nakupenda, halafu huyu hapa umpendi. Sasa utakuwa mnafiki. Unaweza mpendaje Yesu na ili hali yule uliye naye umpende? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana maandiko yanasema Yesu ni upendo, na Yesu akiwa upendo, basi kama kweli huyo Yesu yuko ndani, hakuna vile ambavyo unaweza kosa kumpenda huyu aliye karibu na wewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Utampenda tu, maana ile roho ya upendo iko ndani yako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo hawa waliwezewa jambo hili, wakasema na sisi tusirikishe, ni wapi tunaweza kufanya? Wakauliza ni sehemu ipi ile ambayo imepungua tunaweza kusaidia, ni nani yule? Tumsifu Yesu.
Amina.
Wakaambiwa labda leta hii tutawapa hawa jana, leta hii tutawapa wale. Na hata hao wenyewe ambao walikuwepo nao pia si kwamba wanayo kile ambacho kidogo, ndio hao wanazungumziwa, kile kidogo walikuwa nacho nao pia wakaleta, maana kuna aliye asiyekuwa nayo kabisa, wakaleta wakasema, haya pelekea huyu, mimi at least niko na kidogo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sita ndio imesema, kwa sababu hiyo tulimsihi Tito aliyeianza kazi hiyo awasaidie pia muitekeleze huduma hii ya upendo miongoni mwenu. Maana ni huduma ya upendo, ukarimu huu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni huduma ya upendo kwa ndugu, ni upendo kwa watu wa Yesu, ni upendo katika kazi yake, ni upendo kwake Kristo Yesu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu. Wakamwacha Tito pale, maana ndiye mwanzilishi katika ile huduma ya ukarimu, ili awasaidie wale wengine jinsi ambavyo wanaweza kuitekeleza ile huduma katika kuwajali wale wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio ile tumesoma hapa katika Isaya 58. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuwajali, kuwakumbuka watu katika mikono ya Yesu, maana hiyo inamfurahisha Yesu sana, inampendeza Yesu sana. Haleluya.
Amina.
Kama vile alivyotupenda yeye, hakutuacha tufe dhambini, akashuka kwa ajili ya dhambi zetu, akafa msalabani ili tufunguliwe tukaweze kuwa na ule uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema 8 pale, siwapi ninyi amri, lakini nataka tu kuonesha jinsi wengine walivyo na bidii ya kusaidia, ili nipate kujua jinsi upendo wenu ulivyo wa kweli. Si amri anawapa, lakini anawaambia nataka tu kuonesha jinsi wengine walivyo na bidii ya kusaidia, ili nipate kujua jinsi upendo wenu ulivyo wa kweli. Kwa hivyo anazungumza na hawa ili ajue kwamba ni vipi wao upendo wao ulivyo katika Yesu. Maana wale wengine Paulo anawajua, Waberea anawajua, Wafilipi anawajua, Watesalonika anawajua. Je, hawa? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hawa je? Maana wale wa awali walitenda. Je, sisi kanisa la sahihi la Kristo Yesu katika uso wa dunia anafunuliwa kuja kulichukua, linatenda kazi kivipi? Tumsifu Yesu.
Amina.
Kazi inatendwa kivipi? Tunafanya mambo kwa njia gani kwa ajili ya ndugu zetu katika imani? Haleluya. Tunawachukulia vipi katika imani, katika safari hii? Je, tunawajali?
Tuna upendo huu juu yao, tuna mfano huu juu yao, maana hii ndio picha halisia ya njia ya taratibu au mwelekeo wa walio katika Yesu, waliomcha Yesu, ambao wanamwamini, wanatembea nayo. Haleluya!
Amina.
Maana tukiangalia katika kitabu cha Matendo 2 tunaona baada ya Roho Mtakatifu aliposhuka wale wapendwa, injili ilikuwa ni kwamba waliumega mkate nyumba kwa nyumba, si ndio? Sivyo? Walimega mkate nyumba kwa nyumba, kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Na zaidi ya kumega mkate nyumba kwa nyumba, maandiko yanasema wale ndugu walishiriki vile ambavyo walikuwa navyo. Hakuna mtu ambaye aliona kitu kuwa, msifu Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna mtu aliyeona kitu kuwa chake, lakini waliviona kuwa ni vyao. Yaani alicho nacho ndugu yangu ni changu, lakini hiyo kwamba vyako ni vyangu. Hiyo vyako ni vyangu.
Vita.
Hata walio katika imani anampa mwenzake shati au nguo, anambia wewe angalia nguo vizuri, usije ukaichafua, usikanyaga hivyo, anaona kumenyesha, hebu kunja hiyo nguo. We yuko hapa pamba tupamba hapa, asichafue nguo yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Hawezi kumpa kitu akiwa ameridhika kwamba ni ndugu yake, hata akikitumia ni ndugu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani kuna mtu ataenda na kitu mbinguni?
Amina.
Hakuna. Hakuna kitu ambacho mtu atatoka nacho duniani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini sasa kwa sababu ya ile roho haitakomaishwa katika lile pendo la Yesu, ndipo yale mambo yanatokea. Lakini kama ingelikuwa ni upendo kweli wa Kristo Yesu katika maisha yao, kila alichonacho anasema hiyo iko hapo, tutumie, ikiisha hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Niko nayo lakini si yangu, ni yetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuko nayo ni yetu, lakini tamu ya kusema ni yetu, hiyo ni kizungumkuti. Haleluya.
Amen.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana 9 anasema, maana nyinyi mnajua neema ya Yesu Mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye ingawa alikuwa na kila kitu, alijifanya maskini kwa ajili yenu, ili kutokana na umaskini wake awatajirishe. Haleluya.
Amina.
Yesu alikuwa na vyote, maana mbinguni, duniani, kila pahali ni pake, anamiliki vitu vyote. Haleluya.
Amina.
Fedha, dhahabu ni vyake. Haleluya. Hivyo vyote ni vyake, lakini aliacha hizi vitu akajifanya kuwa maskini.
Amina.
Anatembea na viatu kawaida kama wanadamu, akavaa mavazi kawaida kama wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Akaenda chini viwango vya unyenyekevu kumuonesha mwanadamu ya kwamba hivi ndivyo mwanadamu anapaswa awe. Asijichukulie katika jambo lolote la kuwa kwamba yeye ni wa muhimu zaidi au ni wa muhimu sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana alikuwa ni tajiri kweli, hata hakuna rais, hakuna mtawala, hakuna yeyote tulionea au ile ambaye itakayotajwa ya juu zaidi ya pesa ambaye atampiku Yesu nani? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana hivyo vyote ni kazi yake, ni vitu vyake. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini alijifanya maskini. Alijifanya kama hana. Mpaka anamwambia mwanafunzi wake wanaombwa kodi. Anamwambia mwanafunzi wake, wewe Peter, nenda kule mkuangalie kule kwa mto pale. Nenda angalia pale samaki yoyote, mrarue huyo samaki, angalia mtapata hela pale ndani, mtolee zangu nanyi toa zenu. Haleluya. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwani hakuwa na uwezo pale aseme kama ni hizo pesa zishuke pale, atie mfukoni ampe? Kwani ilikuwa na tatizo kubwa kwa Yesu?
Haikuwa ni hoja kubwa. Tumsifu Yesu. Maana vyote ni vyake, lakini anamuonesha kwa unyenyekevu. Ameshuka, amemwambia mwanafunzi, nenda kule utamkuta samaki, utamshika, ukimrarua utakuta hela pale ndani, nilipie, lipeni na zenu, lipa kodi yenu, tuende zetu. Na si kwamba ilikuwa ni lazima kwao walipe. Maandiko yanasema, alisema tusije tukawakwaza. Naona? Tusije tukawakwaza. We nenda pale, angalia kasamaki, rarua, ondoa hizo hela, leta mpe. Na hiyo siku kwani Judas alikuwa wapi? Ndiye alikuwa anabeba mfuko wa fedha, alikuwa wapi? Ama ilikuwa imeisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini kwa sababu ya unyenyekevu wake, kwa sababu ya kushuka viwango, kuonesha kwamba ndiyo mimi nilikubali kufanyika maskini ili ninyi mtajirishwe. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na sasa hapa inapokuja katika viwango hivi, maana maisha utajiri, wengi huwa anapozungumzia mambo ya utajiri, mtu hufikiria moja kwa moja pesa, pesa pa. Yaani hiyo ndio inakuja utajiri tu, inakuja pesa pa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nani maskini wanataka kuwa matajiri? Ana maskini anajua maskini kwenda matajiri wanajua ni fedha. Ni fedha tu. Haleluya.
Amina.
Lakini wanasahau kwamba utajiri ambao tunauzungumzia, hivi vingine ni nyongezo ambao Yesu alisema mwanzoni, tafuteni ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tafuteni ufalme kwanza, hayo mengine ni nyongezo. Nyongezo sio ndio inakuwa ya kwanza, inakuja baadaye kama Yesu atapenda iwepo isiwepo, mradi wewe umeshikamana na yeye. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo akawaambia maneno haya, tumsifu Yesu.
Amina.
Ndio maana pale mahali niliruka katika ule mstari wa 7 aliwaambia ninyi mna kila kitu: imani, uwezo wa kusema, elimu, bidii yote ya kutenda mema na pendo, upendo wenu kwetu. Hivyo tunatazamia mwe wakarimu katika huduma hii ya upendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Walikuwa watu wa nini? Wa imani. Number 1, walikuwa watu walio na uwezo wa kusema. Number 3, walikuwa ni watu ambao walikuwa na elimu, walikuwa na bidii ya kutenda mema na upendo kwa watu wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kumaanisha hakuna kitu ambacho kilichowapunguka. Sasa huu ndio utajiri ambao tunazungumzia. Haleluya.
Amina.
Huu ndio utajiri ambao tunafanya nini? Tunazungumzia. Wana elimu ya Yesu ndani yao, wana imani ya Yesu ndani yao, wana uwezo wa kusema. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na wana bidii yote ya kutenda mema. Lakini saa hii hata vile vikaratasi na mabox unapata ameandikwa mganga kutoka Suleiman kutoka Tanzania, Habi Yusuf kutoka Tanga, sijui nini Omar Bakari kutoka sijui Dar es Salaam. Yaani ni Tanzania tu, Dar es Salaam, Tanga, sijui wapi. Sasa unaona ameandika Dr. Suleiman. Utajiri,
Kizazi,
ndoa, maana ndio wanajua ndoa, kesi, biashara, kutoa jini, sijui kufanya nini, shamba. Sasa zile vitu ameandika, alafu ukirudi hapa kwingine kwa jini nako nasikia wiki hii kutakuwa na nini? Kama kesi yako imeshindikana pale, tutakuwa tunaombea hayo. Haya, wale ambao sijui mabwana na nini, ndoa nini, yani hivyo ndio unasikia cha mganga na cha hapa kuna tofauti.
Maana hiyo wakitangaza sema hii wiki askofu atakuwa anaombea watu walio na matatizo ya ndoa, atakuwa anaombea sijui watu ambao wanataka utajiri. Kuna watu wamekuwa maskini sana mpaka hawezi kununua socks. Yaani socks ndio umeona ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwani ukosefu wa socks, hata kuna mtu hapendi kuvaa socks. Kwani ni maskini ndio maana hajanunua socks. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So wanaacha mambo muhimu kuyazungumzia, wanazungumzia mambo ambayo hayawezi kuisaidia roho ya mwanadamu ikakuwa salama katika mikono yake aliyemuumba. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana hapa Yesu anazungumzia hii ni familia yake katika uso wa dunia, iwe ni washirika, ni watumishi, ni watu wote hao ambao anazungumzia ni familia ya Yesu wapi? Duniani. Lakini familia ya Yesu duniani ina mwenendo na mwelekeo wa namna gani mbele za Yesu? Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Je, ni watu ambao wamejitoa viwango katika kumtumikia Yesu? Hao ni watu ambao hawajali mambo na hawana haja na mambo ya Yesu katika jinsi ambavyo inapaswa katika safari yetu ya imani. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Napata mtu amepika sima, amekula sima, alipika sima na anajua wako wawili. Alafu amekula ikabaki karibu yote. Ni kama alikula hata kuota haikumalizika. Alafu anamwambia mtoto, funga hiyo nailoni, nenda tupa kule kule kwa nini? Kule kichakani. Sima. Hey, Yesu anakuangalia wewe. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na next kuna mtu ambaye amelala Wapendwa.
njaa.
Hey, wana wa Yesu. Ametupa, amepika ni cabbage ama amepika chochote, amepika kingi. Alafu ile waste imebaki, aseme imeharibika, anatia mfukoni. Anabeba ni kama mtu anaenda sokoni, anaenda anatupa huko njiani akienda. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na sisi ni wana wa Yesu. Tunatupa chakula na sisi ni wana wa Yesu Kristo. Na ili hali tukijua kwamba kuna watu tena wengi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Analala njaa. Hata ukimpa hiyo kiporo ambayo ilikuwa imebaki, atashukuru. Atakwambia asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anakuja na avocado pale, anaacha pale maana zilikuwa nyingi, amekula hizo mpaka zingine zimeharibika, alafu sasa ndio anatoa anaenda kutupa huko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wana wa Yesu hatuwezi kufanya namna hiyo. Haleluya.
Amina.
Watoto wa Yesu hatuwezi kufanya namna hiyo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hatuwezi kufanya kwa njia ya namna hiyo. Lazima tuwe na hali ya kufundishika katika maisha yetu ndani ya imani ya Yesu. Ni jinsi gani tunavyokaa na jinsi gani tunavyoweza kuwashughulikia ndugu zetu katika imani. Hata nilalapo nikitokezea kwenye kiti cha enzi cha Yesu Kristo, tasema karibu mwanangu. Ndio kweli duniani haukuwa navyo, ulikuwa ni kidogo uko nacho, lakini kile kidogo ulikuwa nacho ulikitumia kwa sababu ya wale wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Hukupenda kuona pahali mtu anahitaji na wewe ukapita ukafunga macho ukasema ah, potelea mbali atapata mwingine. Nani mwingine? Wewe ndio umetokezea pale. Tumsifu Yesu.
Amina.
Alafu ukamwacha hivyo hivyo. Watu wanapika uji thermos nzima, alafu wanaenda wanamwaga huko, maana imeharibika, anamwaga huko. Sema ni maji anamwaga ni uji. Thermos nzima. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tafadhali tusiwe hapa, tusifanye vitu kama hivi. Haleluya.
Amina.
Tutumie kila kama umeshindwa ukitumia, tafadhali next, angalia yule next nini yako, mfanye nini? Mwambie ndio nimepika kimekuwa kingi, tafadhali na kuomba hiki kuleni. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tutende yaliyo sahihi, tusitende yale ambayo tutakuja kuuliziwa baadaye. Ambiwa ulikuwa unaangalia unamwaga unamwaga mwaga unatupa vitu, alafu na mwingine mwenzako yuko pale analala hivyo, tunaana kitu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Alileta sabuni hapa ati panya wamekula, sasa unatupa.
Yaani kwani panya akila sabuni ni sumu, huwezi kuogea. Ati kwa sababu panya amekula sasa unachukua unazifunga unaenda kutupa sabuni. Kwani panya si sumu? Haleluya.
Amina.
Panya ni sumu kwani?
Kiumbe cha Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Basi kama wewe uogei, si umpe yule mwingine ambaye hata anakushangaa. Mwingine anaokota nguo, anatoa nguo pale, anaziangalia na anaweka kwa manila, anatoka pale na nipe hiyo mafuta taa. Na watu wako pale, mafuta taa na nguo na moshi. Nini anachoma nguo? Sio hata angetupa tujaribie watoto zingewafaa. Unachoma. Msifu Yesu Kristo. Na kuna wale ambao at least labda mtoto hata mtu mzima inaweza ikamtosha, alafu wewe unazichoma.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wapendwa, tuwe na ukarimu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tuwe na roho ya ukarimu ndani yetu katika kumtumikia Yesu Kristo. Itakuwa ni vyema sana katika maisha yetu. Haleluya.
Amina.
Ili tuhesabiwe pamoja na wale ndugu ambao wamekwisha kutangulia. Hawapo tena, wamekwisha kutangulia, wako katika kiti cha enzi. Haleluya.
Amina.
Wanasubiria ile siku kuu. Kwa tumesoma 9, nasema ijapo kwamba Kristo Yesu alikuwa na vyote, lakini alijifanya kuwa maskini. Haleluya.
Amina.
Alijifanya ili kuwa maskini ili sisi tuweze kufanya nini? Kutajirishwa. Amina.
Amina.
10 anasema kuhusu jambo hili basi nawapeni shauri hii, inafaa kwenu kutekeleza sana yale mlioanza mwaka jana. Nyinyi mlikuwa wa kwanza kuchukua hatua na kuamua kufanya hivyo. Haleluya.
Amina.
Unaona, nawaambia haya makanisa, kuna hao ambao anazungumzia Korintho walikuwa ni watu ambao wanachukua nafasi ya kwanza, yaani wanapoambiwa jambo lililo katika Kristo Yesu walikuwa mstari wa mbele. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wanalichukua na wanaliweka kazini, wanaanza kulifanyia kazi. Ndio yeye anawaambia ninyi, ninajua kwamba yale tuliowaambia mwaka jana, kumaanisha kwamba kuna vile Paulo walikuwa wamezungumzana nao mwanzoni, jinsi ambavyo kanisa hili linafaa kujengwa, linafaa kukaa katika msingi wa kumtumikia nani? Yesu pamoja na kanisa lake.
Yesu.
Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu Kristo.
Amina.
So akawa anawakumbusha nawaambia kuhusu jambo hili, basi nawapeni shauri hili, inafaa kwenu kutekeleza sasa yale mlioanza mwaka jana. Kumaanisha kwamba ni kama vile mtu anaweza kuweka kwamba Yesu, nitatoa kitu fulani. Ndio kuambia mtu, si umesema na Yesu. Sasa kile kitu umesema utafanya, usipofanya uliyemkosea ni nani? Ni Yesu. Maana ni nadhiri yako na nani? Na Yesu. Sasa wewe ni mkosefu mbele za Yesu, maana hakuna mwanadamu anajua. Labda ndio alikuwa anasema ni raundi hii nitanunua kashati nimpe huyu. Kile ulichosema kwako wewe ulivyotamka, ulisema na Yesu, si yule yule ajui yeye. Ulisema na sasa usipofanya Yesu atakudai wewe, maana ushamwambia kwamba Yesu nitafanya. Sasa utakuwa muongo kwa nani? Kwa Yesu. Haleluya. So hakikisha kwamba lile ambalo hao Yesu mwenyewe amekushuhudisha au wewe mwenyewe umekiri kwa kinywa chako kwamba nitafanya, ndani ya roho yako umeamua kwamba nitafanya. Sasa usipofanya, si kwa yule, ni wewe na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo akawa anawaambia, sasa mimi nawaambia hivi, inafaa kuangalia yale mliokuwa mmeweka mwanzoni kwamba muyafanye, anzeni na hayo, maana najua itakuwa ni deni.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Itakuwa ni deni wapi? Mbele za Yesu Kristo. Anawaambia ninawapa hii, naona inafaa, si amri, lakini nawapa ushauri. Ni ushauri nafanya nini? Nawapa. Inafaa muanze na yale ya mwaka jana ambao mlikuwa mmesema mtafanya. Anzeni na hayo. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Kuna watu ambao wanarundika mambo. Anasema akienda hapa nasikia aliweka ahadi, alienda mahali akaweka ahadi, akamwambia nyanyake, nyanya, nyanya nitakununulia mbuzi iendelee. Nitakununulia mbuzi hapa iendelee. Hii nyasi naona hapa kila siku nasumbuka kukata, nitanunua mbuzi hapa, hawa anakula hii nyasi. Haleluya. Nyanya anasubiri mbuzi. Anangojea mbuzi
Inuliwe.
inunuliwe. Halafu ukienda kwingine umemwambia mwingine, nilikuwa nafikiria nitakuletea kitu fulani. Yaani yeye kazi yake ni kuambia watu, ni promises anapeana.
Akienda hapa amepromise kitu, akienda hapa amepromise kitu. Sasa vile vitu vyote ambavyo unasema kwa kinywa chako nawaambia watu, ukienda ukienda ukienda, kumbuka inabaki kwako lawama. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana hata wasipokuja kukudai, Yesu anakuona na kuangalia tu. Maana ni wewe unajifunga, hakuna mtu aliyekuomba, hakuna mtu alikuuliza, wewe ndio ulisema. Sasa uliposema ile siku ukajishika. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mbele za Yesu Kristo pamoja na yule naye akiwa anaendelea, maana anaendelea kungojea, ulimwambia utaleta kambuzi, anaendelea kusubiri pale, haoni kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Paulo akawa anawaambia anzeni na yale ya mwaka jana, anzeni na yale ambao mlikuwa mmekwisha kuanza kuyaweka kwamba ndio mtaanzia kuyafanya. Ninyi mlikuwa wa kwanza kuchukua hatua na kuamua kufanya hivyo. Basi 11 nasema, basi kamilisheni shughuli hiyo, na kama vile mlivyokuwa na hamu kubwa ya kusaidia, basi fanyeni bidii vivyo hivyo kadri ya uwezo wenu kuikamilisha. Haleluya!
Amina.
Fanyeni hivyo kadri ya uwezo wenu ili kufanya nini? Kuikamilisheni hiyo kazi. Haleluya.
Amina.
12, maana ikiwa mtu ana roho ya kusaidia, Muumba hupokea kila anachoweza kutoa, adai zaidi. Yesu adai zaidi. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Adai zaidi ikiwa una roho ya kutoa. Una roho, ndio wale wengine hapa anasema ati anasema toa toa toa, lakini nasema kuna vile huwa anakisema watu wa huku nje. Kutoa ni roho, eh? Si ndio wanatumia msemo kama hiyo, lakini kutoa roho ni moyo. Kutoa ni moyo. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini Yesu andiko linasema kwamba ikiwa mtu ana roho ya kusaidia, Muumba upokea kila anachoweza kutoa, adai zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Ikiwa mtu ana roho ya kusaidia, ikiwa mtu ana roho ya ukarimu, tumsifu Yesu Kristo. Ikiwa mtu ni mkarimu, ndio huyu ambaye anazungumziwa, yeye hupokea kila ambacho anafanya nini, anakitoa. Maana ni roho aliyopewa ya kutoa. Na yule mtu ambaye aliyepewa roho ya kutoa, wapendwa, hata wakati mwingine anaweza kuna siku moja mtu mmoja sasa ikawa na mama mwingine akawa anasema we basi yule we naye ameundiwa roho nyingine ya ajabu. Hata alikuwa amepika matoke kidogo sana, wageni wakaingia. Basi nikaangalia hivi, ehe, vitatosha. Akawawanya akawawanya, yeye akabaki hakula. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Akawapa yeye
Kula.
ambia, hiyo siwezi, hiyo iwezi. Basi wewe kama iwezi, angalieni sana roho yako. Angalieni roho yako sana kama iwezi. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani anasema kabisa kwamba yeye hawezi kamwe kujizuia hasira wale wengine wale. Ndivyo anasema, hawezi kabisa, hawezi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wale yeye aseme ndugu zanguni, wewe umekula, anaweza sema oh, tuendelee, si niko nyumbani mimi na haja kula. Lakini kama hana hiyo, mpaka atajihesabisha pale pale. Nasema ni matoke 10, na wakati kidogo kidogo, alafu nyingine nitabakisha hapa hapa, ni baadaye wakishaondoka nitarudia hapo. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini kama ni mtu ambaye aliye na roho ya ukarimu ndani yake, hata wakati mwingine yeye hujisahau. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani yeye roho yake, kwa sababu ule upendo ambaye amepewa, ile neema aliyo nayo katika Yesu, anapofanya jambo hata angalii kwamba anasema na mimi nitakuaje. Yaani hana ile self kwamba aseme nikishafanya alafu na mimi. Unaona ile umimi haiko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ile umimi imekufa, haiko, haifanyi kazi. Sasa yeye ni afanye.
Haleluya.
Amina.
Na sasa akishafanya na Yesu naye umshangaza. Akishafanya naye Yesu hufanya mambo yake umshangaza. Sema na huyu Yesu naye. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yesu adai zaidi. Ikiwa mtu ana roho ya kutoa, ya kusaidia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na asiyekuwa na roho ya kutoa au ya kusaidia, basi kwa sababu si mkarimu au hajafikia hivyo viwango, basi yule mtu Yesu atakapomwangalia, maana ajua chochote atakachokifanya atafanya. Ndio Yesu amesema kwa hiari ya mtu, hajasema lazima, hajasema kwa hiari yake, yani kadri jinsi atakavyowezewa. Lakini yule sasa yeye atapima kila ako nacho na kila atatoa. Ni ngapi nimetoa, ni ngapi nimebakisha. Msifu Yesu Kristo. Ndio ile si wazee peke yake, hata wamama. Naona vipochi vinaenda kutolewa chooni. Unajua na angalia ni ngapi ametoa na ni ngapi imepaa. Hata kipochi inaweza anguka chooni. Akasema 10,000 imepotea. 10,000 imepotea, mbona unaenda pesa chooni? Kumbe alikuwa ameenda kutoa 50. 50. Kuna watu wako hivyo. Tushawaona wengi. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kipochi haionekani. Labda itaonekana ikiwa imefura kwa mfuko, lakini kwa nyumba haiwezi onekana hata mahali inawekwa. Pesa ikitafutwa anaambiwa mpaka ingie kwa room ndio akuja na pesa, na ako hapo na iko hapa hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa hapo ni hatari sana.
Hata pia mimi nilikuwa hivyo.
Unaona? Ni hatari sana.
Kama unageuza mgongo ukihesabu.
Angalia kule usione. Kwani ni mwizi huyu uko na yeye hapa. Mwenzako ni mwizi. Haleluya.
Amina.
Hata wamama ndio maana wamama wale sijui hapa town walikuja wakatengeneza vile vitu vya hapa ndani. Pesa inafungiwa huko. Imefungwa imehangi hapa. Pesa iko hapa. Hata haiwezi akilala analala na hicho kitu kiko huko. Mpaka vinyanya vingine vilikuwa vikizikwa, wasema kateni hiyo nini alikuwa anaweka pesa toa. Hapa pesa imechakani ya kitambo. Imepiwa moshi we. Maana iko pale pale. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Ni maisha mabaya sana. Na kuna watu wako hivyo kweli. Kuna roho za watu wengi sana wanadamu na wako makanisani. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Na wako katika hali hiyo. Paulo anasema ninyi hampaswi kuongezewa taabu kusudi wengine wapunguziwe mzigo wao, sivyo? Ila lazima tujali usawa na haki. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Si kwamba walemewe wengine. Haleluya.
Amina.
Si kwamba walemewe wengine, hapana. Inafaa sote, kila mtu ahusike, kila mtu ashike pahali, kila mtu afanye sehemu, lakini wengine wasilemewe. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Chapo kama anasema hapa, si kwamba muongezewe taabu kusudi wengine wapunguziwe, aseme hivyo mzigo wao, sivyo? Ila ni lazima tujali usawa na haki mbele za nani? Mbele za Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana hata Yesu anapenda usawa na nini? Na haki katika maisha ya watu wake. 14 anasema kila mlicho nacho sasa cha ziada kiwasaidie wale wanaohitaji, ili nao wakati watakapokuwa na ziada wawasaidie nyinyi katika mahitaji yenu, na hivyo kuwe na usawa. Haleluya. Maana angalia vile ile kanisa, lakini makanisa alikuwa anafundishwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Katika kumtegemea Yesu na jinsi wanavyofaa kuishi. Maana alijua kwamba ndiyo kuna kupungukiwa, kuna kuhitaji. Leo unayo, kesho hauna. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Sasa kuwepo na kule kusaidiana, kuwepo na kule kusaidiana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ili wakati ambapo hata na wewe huna, yule mwingine anaweza kufanya nini? Maana sisi zote ni wahitaji, tunahitajiana hapa na pale.
Hakuna mtu asiyelemewa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna mtu asiyepungukiwa katika dunia hii. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ili ndiposa kukaweze kuwa na usawa ambao unaozungumziwa. 15 anasema kama maandiko yasemavyo, aliyekusanya kwa wingi hakuwa na ziada, na yule aliyekusanya kidogo hakupungukiwa. Kwa sababu gani? Walivishiriki wote kwa pamoja, hakuna mtu aliyeona kitu kuwa ni chake.
Okay.
Haleluya. Aliye na vingi ni vyao, aliye na kidogo hivyo hivyo ni vyao. Sasa ikiwa hivyo, hakuna mwenye vingi, hakuna mwenye kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Wote wako sawa, maana wote wanasaidiana, wote, hakuna mwingine anaweza kulemewa yule mwingine akamwangalia. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wanabebeana katika safari ya uokovu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
16 anasema namshukuru Muumba aliyeweka ndani ya roho ya Tito amu niliyo nayo mimi ya kuwasaidia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amu ya kufanya nini? Ya kuwasaidia.
Kuwasaidia.
Si tu kwamba alikubali ombi letu, ila pia alikuwa na hamu kubwa ya kusaidia, hata akaamua kwa hiari yake mwenyewe kuja kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ila aliamua, maana hili unajua wapendwa, kumtumikia Yesu hakika mpaka uwe na ukarimu. Lazima uwe na ukarimu. Haleluya.
Amina.
Wakati mwingine unaweza kosa fare ukapiga kwa mguu kwa sababu unajua unayemtumikia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ukapiga kwa mguu kwa sababu unajua yule ambaye unayemtumikia. Wakati mwingine unaweza kosa kweli kitu, lakini katika Kristo Yesu ukamwambia ninashukuru kwa uzima. Nashukuru kwa sababu si mgonjwa, nina afya na umenipa kulala na kuamka. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mzima.
Amina.
Ninakushukuru Yesu. Hivyo vingine ninajua kwamba utafanya njia. Haleluya.
Amina.
Utafanya njia mwenyewe vile ambavyo inakupendeza. Yaani unaridhika, unakuwa mtu ambaye unaridhika. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndipo anasema hapa Paulo anamwambia Tito, anamwambia nashukuru kwamba Yesu alitupa wewe na mimi tunafanya nini? Tunafanana. Alikupa roho ambayo niko nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Roho ambayo niko nayo. 18 anasema pamoja naye tunamtuma ndugu mmoja ambaye sifa zake katika kueneza Injili zimeenea katika makanisa yote. Zaidi ya hayo, yeye amechaguliwa na makanisa awe mwenzetu safarini wakati tunapopeleka huduma hii yetu ya upendo. Huduma gani? Ya ukarimu. Haleluya. Tunapoipeleka huduma yetu hii ya upendo, ya kuwasaidia wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ya kuwajali wengine. Huduma ya upendo, huduma tunayoifanya kwa ajili ya utukufu wa Yesu na uthibitisho wa nia yetu njema. Yaani hawafanyi yale mambo kwa njia labda ya kujitakia. Hawafanyi ile jambo kwa sababu ya kutaka kujionesha. Hawafanyi ile mambo kwa sababu wanataka sifa. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana wanadamu wengi ambao hawajamjua Yesu wanapofanya jambo wanalifanya kwa sababu ya sifa. Haleluya.
Amina.
Mwingine hata anasifu kabisa, anasema hata jana huyu alikula kwangu. Alikula kwangu. Hata wengine mpaka wanashangaa. Kuna mama ambaye watu walijua, anasema fulani ndiye amepita sasa hivi ndio ameondoka hapo, ungepata kitu hapo. Lakini fulani amepita. Sasa hiyo ni nini? Yaani ni fulani amepitia mpaka anjua kwamba fulani alikula kwa fulani huko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana mtu akija amekula kwako, si lazima iwe ni taarifa umeweka kwa media ya kutangazia wengine. Maana maandiko yanasema mkono huu unapotoa huu usifanye nini? Usijue. Mkono hapo kumaanisha mikono yetu hii ndio kwamba ukitoa huu ndio unaona wengine wanaweka mikono nyuma. Hadi huu usione unatoa. Si mikono. Yesu hasa hana haja na mikono hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unapotenda jambo usihitaji Ujulikane kwamba umetenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu anayekujazi, anayekutendea ni Baba yake aliye wapi?
Amina.
Mbinguni. Yeye kwa siri atatenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Wacha yeye mwenyewe afanye. Wewe umetenda kwa ajili ya Yesu. Na anasema tulitenda si kwa sababu ya kutaka sifa. Tulitenda kwa nia njema, nia njema au nia safi isiyo na kitu kingine ndani cha kujitakia lolote. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hii ndio karakta au ndio tabia ya kanisa la Yesu linapaswa kuwa nayo ulimwenguni kote. Ndio tunapaswa sisi tuwe nayo usiku na mchana. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nia iliyo njema, tunapotenda jambo, tumetenda jambo kwa utukufu wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Anasema 20, nataka kuepa lawama zinazoweza kutokea kuhusu usimamizi wetu juu ya zawadi hii karimu. Nia yetu ni kufanya vema, si mbele ya Yesu tu, nasikia, si mbele ya Yesu tu, lakini pia mbele ya watu.
Tu.
Haleluya. Maana kuna lawama mbele ya Yesu na kuna lawama mbele ya wanadamu.
Amina. Wanadamu.
Sasa ni kuangalia lawama itatoka wapi? Maana wanadamu wasipokulaumu, Yesu atakulaumu. Atakulaumu. Haleluya.
Amina.
Lakini sasa ikiwa Yesu hatakulaumu, hata wanadamu wakikulaumu, basi kwa Yesu kama umesimama kweli, hakuna lawama kwa Yesu. Sasa wanadamu haziwezi kufaa kitu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukijenga kwa Yesu vizuri, hata kwa wanadamu pia itafanya nini? Itakuwa sawa. Ndio maana maandiko inasema Yesu alipozaliwa alipendeza mbele za Muumba na akapendeza mbele ya wanadamu.
Wanadamu.
Yohana vile vile, Samueli hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Walipendeza na walikubalika, walipata kibali mbele za wanadamu na mbele zake Kristo Yesu. 22 anasema basi pamoja na ndugu hao tumemtuma ndugu yetu mwingine ambaye mara nyingi tumempa majaribio mbalimbali, tukamwona kuwa ni mwenye hamu kubwa ya kusaidia. Hata sasa amekuwa na roho zaidi kwa sababu ya imani, kwa sababu ana imani sana nanyi. Sikia vile anasema huyu ndugu alimpa majaribu sana. Sio walikuwa wanamjaribu kwa njia gani, lakini alijaribiwa mpaka wakaona kwamba amehitimu. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Alijaribiwa mpaka akaonekana kwamba amefanya nini? Amehitimu. Anasema tulimpa majaribu sana, lakini tukaona kwamba huyu ndugu amehitimu na ana hamu kubwa ya kusaidia. Hata sasa amekuwa na roho zaidi kwa sababu ana imani sana na watu wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio naona wanadamu hata wengine ukosa. Kuna watu kweli hii dunia kweli ukosefu wa uokovu ni ukosefu wa adabu katika roho ya mwanadamu, jinsi anavyopaswa kuishi. Tumsifu Yesu Kristo. Mume ni mlevi, sawa, yeye anasema ni mwokovu, sawa. Haya, mume amelewa akaja, alikuwa na pesa amekunywa, ikabaki bado iko mfukoni. Haya, akaja pale akafanyiwa sarakasi, wengine wanapakwa sima kwamba kana wamekula, napakwa mikono na midomo sima, kumbe hakula kitu. Akiamka asubuhi njaa si mchezo. So ile pesa yake, unajua mlevi hakuna kitu huwa anashika sana kama pesa. Hesabu ya pesa, hata kama ni mlevi hiyo haimchanganyi kabisa. Atakwambia 200 ilikuwa kwa mfuko wa hapa wa koti. Hiyo haitoki hapa, sijui kwa nini, sijawahi jua ni kwa sababu gani. Hesabu ya pesa, hata kama ni mlevi kiwango gani, ule ulevi ukishaondoka asubuhi, atauliza mama fulani, nilikuwa na 200 ilikuwa kwa huo mfuko wa koti. Anamwambia vile unalewalewa mimi, vile ulikuja hata sisi hatukushughulika. Anamwambia nilikuja nayo hapo mmeniibia. Na ni kweli ndio wametoa, wao ndio wametoa. Kwa sababu alimuona ni mlevi. Msifu Yesu Kristo.
Amen.
Hata kama ni mlevi una ruhusa ya kumuibia.
Haleluya. Hata kama ni mlevi hauna ruhusa ya kumwibia. Maana huo ni wizi. Kwani ni nini? Ni wizi. Msifu Yesu Kristo. Ni wizi. Kwani wizi ni nini? Eh? Bila ruhusa, bila idhini ya yule mtu. Kama angekupa idhini toa ni sawa, lakini hakukupa idhini, umetoa. Sasa unajitetea kwamba wewe ni mwana wa Yesu, yeye ni mlevi. Haelewi kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa, amelewa. Pesa hawachanganyikiwi. Walevi hawachanganyikiwi na pesa. Msifu Yesu Kristo. Haleluya. So anakosa yule baba mlevi, anakosa imani na hata mkewe.
Amina.
Nasema wenyewe ni wezi, alafu anasema ni watu wa imani. Na ni wezi sugu. Ndio maana siwezi weka pesa hapa. Anasema afadhali ikae kwa M-Pesa. Haleluya. So pesa inakaa kwa M-Pesa.
Kwa mpesa.
Akikwenda pale anakunywa, anasema ni ngapi? Anamsaidia na anatumana ile ambayo amekunywa, kwa sababu amejua kwake kuna majambazi wakubwa wa kuiba. So analinda, anasema labda wanibie simu. Maana shida yeye anakuja nyumbani amelewa. Simu yake anajua pesa iko kwa simu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na akijaribu kutafuta mfuko nini, baba yenu siku hizi ni kama hafanyi kazi, hakuna pesa. Alishagundua, akagundua hawa ni watapeli wananingojea nikileo wananiibia. So naye akapiga hesabu, pesa anaweka kwa M-Pesa. So haipatikani. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Lakini kama anaweza akaonesha mfano mzuri, vitu vyake hata ikaanguka, inaletwa pale, kama ni pesa imeanguka, amewekewa pale mahali amelala, inawekwa hapo kando pesa yake. Akiamuka anasema hii pesa imetoka, anasema ilianguka jana usiku. Anasema sawa, nipe hiyo pesa yangu. Usione kwamba amekasirika ati nini. Kuna kitu ambapo anajifundisha pale, kuna kitu amesoma. Hata anaweza kuwa yeye ndiye alirusha. Unajua wengine huwa hawalewi sana, naenda nalewa kidogo alafu anakuja hapa anapiga kelele, anapiga nini nini. Au nataka kuona ni nini inaendelea hapa. Baadaye anasema, anaenda anamwambia mchungaji. Huyu anasema, huyu ni muumini wako huyu. Huyu. Huyu mwizi huyu. Anambia pasa, huyu ni mwizi. Ananiibia hata siku hizi siweke pesa kwa mfuko. Maana nikiweka tu wanaiba. Hata siku nyingine amenipa mpaka simu akadhani nimelala. Kumbe nilikuwa macho sikulala. Nami nikatulia hivyo hivyo. Siri hapa nikija nalala, wao wanapika wanakula. Huyu hata hana wokovu kabisa huyu, kabisa ana chochote. Hata mchungaji akisikia hivyo asema, "What?" Hata anashindwa kuendelea na kusema ataanzia wapi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu ya ukosefu wa mtu mwenyewe.
Amina.
Haleluya. Usimtende mtu mabaya kwa sababu ya hali yake. Hapana. Sisi tumepewa sehemu ya kutenda mema. Usimtendee mtu mabaya kwa sababu anatenda ama kwa sababu yuko katika hali yenye yuko si sawa. Usimtendee mabaya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wewe tenda mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Anasema 23, Tito ni mwenzangu, tunafanya kazi pamoja kwa ajili yenu, lakini kuhusu hawa ndugu zetu wengine wanaokuja pamoja nao, au ni wajumbe wa makanisa, utukufu kwa Kristo. 24. Basi uonesheni udhabiti wa upendo wenu, makanisa yapate kuona kweli kwamba fahari ninayoona juu yenu ni ya halali. Haleluya.
Amina.
Anasema nini? Sasa hawa wanapokuja kwenu, onesheni ushahidi kwamba ni kweli ndivyo mlivyo, mnatenda vyema, ni watu ambao ni wakarimu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Waonesheni hao ndugu kwamba si kwamba ninasema, si kwamba ninasema tu, lakini hivyo ndivyo mlivyo katika Kristo Yesu. Mtu mkarimu ni mkarimu, hata kama ni wapi, anayo hana, bado ni mkarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye ni mkarimu wakati wote. Tuendelee hapo 9 mstari wa kwanza. Si lazima kuandika zaidi kuhusu huduma yenu hiyo kwa ajili ya watu wa Muumba. Ninajua jinsi mlivyo na roho wa kusaidia, Na nilivyojivuna juu yenu kuhusu jambo hilo mbele ya watu wa Makedonia. Niliwaambia ndugu zetu wa Akaya wako tayari tangu mwaka jana, hivyo moto wenu umekwisha wahimiza watu wengine zaidi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana katika kule kutenda, hata kuna wengine inawezekana hawakuwa wanafanya, wana juhudi, lakini wanapoona kuna walio na juhudi, nao pia wanapewa ile motisha. Tumsifu Yesu Kristo, ya kumtumikia Yesu. Wanapewa ile motisha ya kumtumikia Yesu katika kazi yao. Haleluya. Wanajifunza. Kuna wengine hujifunza kwa wengine. Haleluya. Katika kutenda. Kuna wengine hupata ufahamu kwa wengine katika yale wanapaswa kuyafanya na kuyashughulikia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Basi anasema mstari wa 4, 3, sorry. Basi nimewatuma 3. Basi nimewatuma ndugu zetu hao ili fahari yetu juu yenu ionekane kwamba si maneno matupu, na kwamba mko tayari kabisa na msaada wenu kama nilivyosema. 4, isije ikawa kwamba watu wa Makedonia watakapokuja pamoja nami tutawakuta hamko tayari. Hapo anasema hapo nini? Hapo sisi tutaibika, bila kutaja aibu mtakayopata ninyi wenyewe, kwa sababu tutakuwa tumewatumainia kupita kiasi. Msifu Yesu Kristo.
Amen.
Kwamba pia wanapowasifia wasije katika, najua kuna mtu anaposifiwa anapoambiwa umetenda vizuri, sasa hili hali inamfanya ndio anakuwa kurute kabisa sasa. Yaani anakuwa mbaya kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Lakini haifai kuwa hivyo. Watu walio katika Yesu haifai kuwa hivyo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haifai iwe hivyo. Maana inafaa endelee kutenda vile ambavyo alikuwa anatenda kutoka mwanzo, na azidishe zaidi. Kama anatenda wema azidishe zaidi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Nasema 5. Kwa hiyo nimeona ni lazima kuwaomba hawa ndugu watutangulie kuja kwenu, wapate kuweka tayari zawadi yenu kuwa mlioahidi, nayo ioneshe kweli kwamba ni zawadi iliyotolewa kwa hiari na si kwa kulazimishwa. Tumsifu Yesu.
Amen.
Haifai kulazimishwa. Haifai kulazimishwa. Ile wanasema usije hapa bila nini, utakuja kuchukua laana. Usije hapo utakuja kuchukua laana, kwa sababu hukuja na sadaka, kuja na sadaka utakuja kuchukua laana.
Laana, sadaka.
Usije na shilingi hapa. Hata kuna Catholic, kuna Catholic ni askofu wa Catholic aliyetupa pesa mashilingi kaziweka hivi mkononi, katupa, akamwambia kuanzia leo ngozi yao ionekana mashilingi hapo. Mnamtolea Yesu kama ndio ilikuweko, utafanyaje kweli? Hiyo ndio imepatikana. Sinaitwa pesa, lakini si ni pesa?
Amina. Ndio.
Ni pesa.
Tumsifu Yesu. Hata nami nakumbuka wakati bado naabudu Catholic, kwa hiyo kuna yule aliyekuwa anasimamia matangazo, alisimama siku moja akasema, kuanzia leo usitoe shilingi 5. Ni kweli kabisa.
Hiyo iko wanakataa. Mimi mwenyewe ni shahidi. Niliwahi enda shirika moja pale Likoni, pale sehemu za Mamsilani, kama kuna mtu anapajua. Kuna ushirika pale fulani, kawa anasema pesa inainuliwa juu. Kanishangaza hiyo kitu. Sasa nikaja kujua kwamba siri, nilikuja kujua baadaye, nikaelewa kwamba ile ya kuinua juu anasema usikunje mkono. Sasa sikuwa na ufahamu kwa nini nisikunje mkono. Kumbe ni ile pesa, maana silver huwezi kushikilia hivi, mtashikaje silver bila kukunja? Sema Yesu akunjiwe ngumi, nyosha nyosha mkono, nyosha.
Hawa sisi tuko na masilva tunaweka mikono chini hapa. Ifike time ya kwenda kutoa tu pale mbele. Sasa utainuaje? Unasema ngumi, usiinulie Yesu ngumi. Haya basi sisi tu pesa yetu iko hapa mkononi, tunangojea tutoe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini si vyema kwa sababu huyo si Yesu ambaye anasema mambo kama hayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana kutoa si kumsawishi mtu atoe au si kumsurutisha mtu atoe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya. Hata Yesu alazimishi watu wamtumikie.
Amina.
Kuna mahali ushaona Yesu analazimisha watu wamtumikie?
Bana.
Halazimishi mtu, ni kwa hiari ya mtu. Lakini mtu ajue kwamba asipomtumikia ndipo sasa kuna mambo atakayoyakosa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa ni maamuzi ya yule mtu kumtumikia Yesu, achague njia ya kumtumikia akijua kwamba ina faida katika maisha yake ya baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Kwa hivyo yeye Paulo akawa anawasifia na akawaambia, si kwamba tunasema mambo haya ni kwa hiari yenu, si kwa kulazimisha.
Amina.
Hamlazimishi kufanyia Yesu, bali ni kwa hiari ya mtu. Haleluya. Kadri jinsi ambavyo anaweza akazungumziwa.
Amina.
Sita anasema, kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi.
Kwa wingi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Anayepanda kidogo anavuna.
Kidogo.
Hata ukiangalia mashamba yetu mtu amepanda, wacha kusema ile asema itazaa double double, naambia makanisani ati kama hata kashamba ni kadogo itatiwa mawe, itaombewa mafuta, itazaa double double, mahindi yatazaa matatu matatu. Matatu matatu. Sasa kashamba kenyewe ni kadogo, hata yakizaa matatu matatu sasa itakuwa mingi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwani ataongezeka kiwango gani? Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya. Kwa hivyo apandaye kidogo atafuna kidogo, na apandaye kwa wingi naye atafanya nini?
Amina.
Atafuna kwa wingi. Akimaanisha anayemtumikia Yesu kwa bidii zaidi. Haleluya.
Amina.
Anayemtumikia Yesu kwa bidii zaidi, na hivyo katika ile bidii yake itamwezesha katika mazao. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Itampa faida, itampa manufaa zaidi katika roho na hata katika hazina yake ya ufalme wa Yesu Kristo. Kuna mahali kifungu inasema kuna watu wataponea chupuchupu kuingia uzimani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Iko sijini wa Korintho tunazungumzia. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu nasema ikiwa watajaribiwa wasiteketee matendo yao hao vile ambavyo waliofanya vikachomeka, watapoteza vile vingine vyote walivyofanya kwa sababu walikuwa hafifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini yani ni chupuchupu, yani ile kuingia, yani wameingia lakini hakuna kitu wameingia nacho. Unaona? Yani wameingia mbinguni maskini. Unaona? Kuna watu wataingia maskini. Wameingia mbinguni maskini, maskini. Hii si uongo nawaambia wapendwa, ni kweli. Kuna watu wataingia mbinguni ni wakiwa na taji. Kuna watu wataingia uzimani kama maandiko yanasema katika kitabu cha Danieli 12, tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wataingia uzimani waking'aa kama nini?
Amina.
Nyota. Ni nini inawafanya wanang'aa? Waliwaongoza wengine kwa kutenda haki. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
So kwa matendo na ile kazi ambayo mwanadamu anayeifanya, yale mambo ambayo anayafanya kwa ajili ya Yesu, ndio yale yale ambayo tunazungumzia kwamba mbinguni kuna vile yule mtu hatafananishwa na yule ambaye ndio aliokolewa lakini hakupenda kumtumikia Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawezi kufanana.
Amina.
Hawezi kufanana. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Sema sote tumeingia mbinguni, ni sawa, nyote mmeingia mbinguni, lakini hamwezi kufanana. Kuna wale ambao watazidi wengine kadri ya jinsi ambavyo walivyotumika kwa nani?
Kwa Yesu.
Wengine watang'aa kama kwa sababu waliongoza nini?
Katika kutenda mema.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Waliongoza wengine kwa kutenda haki mbele za Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kategori zinazoingia mbinguni tuangalie sana, usije kuwa maskini.
Amina.
Usije kuwa maskini mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Hapo ulitenda vile, wewe sema nimeokoka, nimelinda imani, sitaki nitende dhambi. Ndio usitake utende dhambi, lakini tenda yote sawia na neno la nani? Yesu Kristo. Fuatilia neno la Yesu, tenda sawasawa na maadili ya neno la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Maana Yesu ataangalia, si ni rekodi Yesu ataangalia. Iko rekodi mbinguni. Hakuna kitu ambacho ni waste, hakuna kitu kinapotea. Rekodi iko mbinguni. Taangalia, ataita dada Lilian, umetokezea hapa, anasema wewe angalie hivi, asema ulikuwa duniani, ulifanyaje hapa? Ulifanyaje hapa? Sasa utakuwa unasema mimi kwani nilifanya nini? Haya, na wow, nachukua hapa tarehe fulani. Maana vinakuja pale, kwani vinakuja pale, vinatokea. Ulifanya hii. Sasa sema kwani na huyu naye pia alikuwa anataka msaada kwangu. Na ni siku ya mwisho unauliza Yesu. Wauliza Yesu kama yeye kwani huyu alikuwa anahitaji msaada kwangu? Ah, Yesu sema kwani mimi sikujua, sikuwahi jua kama huyu pia alikuwa anahitaji msaada kwangu. Na neno langu linasemaje? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana tuwe makini sana katika neno la Yesu. Tuwe makini sana kwa kila tunalolitenda, kwa kila tunalolifanya. Maana vipengele ni vingi vya kutukamilisha katika utakatifu. Mambo ni mengi ya kutufanya kutuchochea katika utakatifu. Ndio maana Yesu alikuwa anawaonya wale Mafarisayo, anawaambia ninyi Mafarisayo wanafiki ambao mnapenda nini sadaka za mnana na pisali sijui na nini, lakini mambo ya adili na rehema na imani hamtaki hayo. Hayo hamyataki. Sasa wamependa vile vile vya bizari na mnanaa na nini, ndio hivyo ndio wanasema hizo ndio nini zinakubalika hapa, lakini yale muhimu hayazungumziwi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama vile sasa waambia mtu toa, anatoa nini?
Amen.
Si mwambie ni nini anatoa. Sasa anatoa tu kutoa, si utoe. Anasema Elia sijui akafanya nini akafanya hivi. Hapana, wacha kusema Elia. Wacha kusema hiyo aliyofanya Elia. Hebu sema hapa Yesu amesema nini kwa hii ambayo iliyofanyika. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio naona sasa hii watu yani mtu anasema naenda mlimani, naenda kuomba, hizo bahasha zenu nitalalia sijui siku 7, Ulalie bahasha wewe. Kwa nini sasa itakuwa ndio nini? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nafikiri mimi pia hapo sasa umenitoa taka angalau. Nakumbuka tukiingia kwa hii imani tu, ilikuwa Jumapili yangu ya kwanza. Sasa nikasikia dada mmoja akisema, mimi bora niingie mbinguni, mimi sina haja hata na taji wala nini. Mimi bora niingie, bora nimefika huko. Sijaenda jehanamu nimefika. Sasa niacha na maswali nikawa najiuliza.
Hiyo ni maandiko, maandiko iko inazungumza. Lakini sasa kwa nini? Kwa sababu Yesu hajasema uingie katika hali ya hiyo hiyo ambayo ya kunusuliwa hiyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Tumepewa nafasi, tumepewa muda, sehemu ya kutumika. Kwa nini tusimtumikie? Kwa nini tusifanye? Mali hatuwezi. Hata maandiko yamesema mwenyewe hadai zaidi, si ndio? Maandiko yamesema adai zaidi kila ambacho hauna, kila ambacho uko nacho ndicho mtumikie. Tumia hicho kwa ajili yake. Fanya hiyo, kila ambacho uko nacho ni sukuma, saidia mwenzako, ni mchele, fanya hivyo. Ni nini hiyo hiyo yenye avocado, kila ambacho ni kiberiti, hiyo hiyo, kila ambacho uko nacho. Sasa huwezi kutoa ile ambayo hakuna. Kila ambacho uko nacho ndicho, mradi usiibe. Ukiiba ni dhambi, utaenda jehanamu. Mimi siwezi kuambia ati wewe pambanya pambanya, leta leta hiyo sadaka pambanya. Hapana. Tumsifu Yesu. Sio wanasikia kwa TV wanasema ati leta, wewe leta tu. Au hata nenda kopa. Ukope. Kope deni ni dhambi. Mkopo ni dhambi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani ukopo kuja kutoa. Ai, afadhali basi. Sasa hiyo ni nini nakwambia? Huyo amekuua. Tumsifu Yesu. Kama hauna, hauna. Lakini huyo ni mzigo, anakuwekea mzigo juu ya mzigo mwingine. Utaenda kutoa wapi ndio ulipe yule ulikopa deni? Alafu ikikosea hapa tumeshuka nini shida huko? Itakuwaje? Utapigwa ngumi. Sema ati nilienda kutoa fungu, nilienda kutoa sijui ni sadaka. Unaharibia Yesu sifa tu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unamchafulia Yesu ji kwamba yeye ni kama anataka vitu vya udhalimu. Haleluya.
Amen.
Vya wizi ndio Yesu anataka.
Hapana. Kila ambacho amekubariki fanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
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 Haleluya.
Amina.
Na pia tuchochee taji zetu, tuchochee vile ambavyo tutakavyowezewa navyo katika ufalme wa Yesu. Nasema kila mmoja, hiyo saba, kila mmoja basi na atoe kadri alivyoamua kwa roho na wala si kwa huzuni au kulazimishwa, maana Muumba hupenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Na watu wanatoa kwa huzuni yaani wanasaidia wengine wakilia, eh? Amempa vazi lakini anali, amempa fedha yake ama amemsaidia kitu, lakini kile kitu kimemuuma sana.
Analia.
Sasa kwa nini ulie na wewe ndio umepeana? Afadhali usipeane. Wapeana kwa huzuni, hiyo haina faida kwa Yesu Kristo. Nasema usitoe kwa huzuni, maana ni sawa na kulazimishwa. Hiyo ni sawa na kusukumwa kutoa, si kwa hiari, si kwamba roho. Maana anasema toeni kwa furaha, kwa furaha.
Furaha.
Lakini unapiga mahesabu, lakini ingenisaidia kule. Ndio naona hata watu wanaweka nadhiri kwa Yesu, akipiga ile hesabu ya nadhiri aliyoweka 6,000. 3,000. Basi anasema potelea mbali, sikusema na mtu. Sasa anasema potelea mbali huko. Haya, anapotelea Yesu, yeye yuko kwa rekodi ya Yesu, anakusubiri tu tokezea huko. Utazungumzana na yeye. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu. Kwa hivyo kila mmoja basi na atoe kadri ya alivyoamua, si kwa roho na wala si kwa huzuni wala kulazimisha.
Amina. Kulazimisha.
Usilazimishe wala usitoe kwa huzuni. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ile huzuni Yesu haitaki, anataka furaha, roho iliyo na furaha katika kumtumikia.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ikiwa ile huzuni, ile kitu, ile fedha au chochote kile ambacho umetoa, hiyo ni nguo, ni viatu, ni nini, haijapata kibali kwa Yesu, haiwezi kupata kibali kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Anapenda roho iliyo na furaha katika kumtolea. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amempa mwenzake, lakini linamuuma akiangalia lile vazi amelivaa ndikuwa ndake, amelipiga pasi kweli, asema ya vazi lakini ilikuwa ni nzuri, sikuwa nipeane ile. Haikuwa imeniacha kweli ile. Kila siku akiangalia bado anaikumbuka, kila siku anaikumbuka. Ehe, angalia usizame dhambini. Tumsifu Yesu Kristo. Maana hiyo ni hatari.
Amina.
Ile siku uliamua kupeana, sahau. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio itakuwa na baraka katika upande wa kwako. Muumba aweza kuwapeni ninyi zaidi ya yale mnayohitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Pia anaweza kutusaidia, anaweza kutupa zaidi katika mahitaji yetu, ili tuwe na sehemu tena tunaweza kusaidia wale wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kumaanisha Yesu anapokupa si anakupa tu ule wewe. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Si anakupa ujifurahishe wewe mwenyewe, anakupa hata kwa sababu ya wale wengine. Tumsifu Yesu.
Amina.
Anakubariki kwa sababu ya wale wengine.
Wengine.
Unabarikiwa ili uwe baraka kwa wale wengine. Anapewa msaada na Yesu ili uwe msaada kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Umeokolewa uwe msaada kwa mwingine kuokoka.
Kuokoka.
Si kwamba umeokoka wewe ingie mbinguni express. Nasema hao wengine potelea mbali. Ninyi hamtaki wokovu na hujawahi wahubiria. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hajawahi sema nao. Nasema potelea mbali. Watu wasiotaka imani na hujasema nao. Unawalaumu hata hujawaambia kweli. Hata Yesu anakushangaa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Uliza ni lini ulisema nao wakasema hawataki. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unless yule ambaye amekataa unaweza ukasema alikataa. Amina. Kwa hivyo tumtumikie Yesu kwa kila kadri jinsi ambavyo anatuwezesha.
Amina.
9 anasema kama yasemavyo maandiko matakatifu, yeye hutoa kwa ukarimu, huwapa maskini, wema wake wadumu milele. 10. Na muumba ambaye ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa ninyi pia mbegu mnazohitaji, na atazifanya ziote Zikue na kuwapa mafuno mengi ya ukarimu wenu. Kumaanisha ukarimu kwa mtu unamsaidia mambo mengi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Hata kuna watu huwa wanajifungia milango, hata kuna watu ambao wanajifungia kile ambacho Yesu angewatenda. Labda wewe mtu alikuwa ni kitu kidogo tu alikuwa anasaidia, alafu na hii Yesu anamsaidia upande mwingine. Sasa anakuwa mkono, sijui mkono wa birika wanasema sijui anakuwa nini, yuko hapa tu, hatoki hapa, yuko hapa tu, mkono uko hapa. So bila mkono uko hapa na Yesu naye anatulia na kuangalia tu. Wewe endelea kuweka mkono hapa. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Mpaka siku utakaponyoshea wengine wale wahitaji, utakaponyoosha mkono kwao, na Yesu naye atanyoosha. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa ajili yako, maana hata akikupa anajua kwamba utawajali wale wengine. Haleluya.
Amina.
Utawakumbuka wale wengine ambao wanahitaji katika hali hiyo. Ndio maana huwa anashangaa kuna makanisa wana pesa ambapo naona wana wa media unasikia kwamba kanisa fulani mwaka huu wamesema hesabu walipata pesa milioni fulani. Alafu napata kuna wajane pale, kuna watu maskini kabisa hata hawana nyumba. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kuna watu wayaye pale, yani hawana chochote, hawana wale wanasema sio hawana nyumba wala mbele. Wako hapo tu. Nguo ni ile ile, kiatu ni kile kile, kwanza hakuna, labda ni slippers au zile, kuna zile viatu huwa hazizeeki zile, inaitwa ile tairi ya gari ile.
Kirikiri.
Hiyo kirikiri hiyo. Haizeeki hiyo ndio ako nayo. Kila siku yuko pale. Ibada hakosi, na unaweza kupata yeye ndiye anasifu pale, ndiye. Lakini hakuna kitu. Pesa inaingia kwa bank, hata nyingine wameweza kutoa mikopo ile. Ati inaenda inaongezeka, wanachukua loan hivi, ikija inakuja double double. Na kuna watu hapa hawana kitu. Sasa nadhani kweli Yesu anaangalia hivi, mnafanyia pesa mikopo hapa. Na kuna watu hapa wanalala njaa, kuna watu hapa maskini hawana kitu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kuliko muajenga, mjengee huyu, mpe huyu, hata mavazi mnunulie, hata mfanyie, hata ukasema kwamba watu wakasema huyu wacha nimjengee. Kuna watu anaweza akamjengea na hata nyumba akaishi, akanunua hata kitu pale, akamwambia mnunulie hata hiyo, weka kitu fulani kikae pale, atakuwa at least hata kama ni ng'ombe yeye atakuwa anakamua hata maziwa. Tumsifu Yesu Kristo. Au hata vikuku, mwekee vikuku hapo vile vinatembea hapo, atakuwa anakula mayai hapo.
Amina.
Sasa utakuwa umetenda vyema kwa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Lakini sasa wanamwangalia wote, wanamwangalia kuanzia bishop huko kushuka mpaka chini, wote wanamwangalia na yuko hapo tu, nenda miaka mpaka wengine inafika mahali sasa wanasalenda, wanarudi nyumbani, wanakaa pale nyumbani, anasema kanisa anasema kanisa hakuna lolote huko, tumekaa huko hata hakuna kitu, anarudi pale nyumbani, maana yuko hivyo. Na michango ikifika, sikia hapa, kila mtu, sisi sote ni matajiri, matajiri kweli. Wewe Yesu anasema sote maskini pia wako. Mchango anaweka, anasema hapa hatutaki kuona 100, 500, kila mtu 500. Yeye hata hawezi 100 hana. Alafu anaweka mchango 500 huko juu. Mama anapiga mahesabu anasema naenda kutoa 500 wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Ana 500 hiyo, analazimishwa atoe.
Amina.
Kweli wanalazimishwa, huwa analazimishwa watoe, si kwamba anatoa kwa hiari, analazimishwa.
Ni kweli.
1000 kila mtu 1000, usitoe sijui ngapi. Hiyo paasho usiweke 500, 1000 kwenda juu. Sasa nyanya leo achukui bahasha. Mbona wewe uchukui bahasha? Mpaka anauliziwa. Anasema maana anaonekana hajachukua bahasha pale. Nani anaangalia hivi anasema sema acha tu. Acha tuvumilie, Yesu atatusaidia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
So hiyo si vyema na si mapenzi ya Yesu. Na hata kanisa la Yesu alikuwa hivyo kutoka mwanzoni. Pahali zaidi imeharibikia ni haya mambo ambayo nani Priscilla anaomba vijana hawa vijana hawa wahuni ndio wameliharibu kanisa.
Wahuni.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kanisa la Yesu yani lilikuwa linapenda sana kuangalia watu ambao wanahitaji. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lilikuwa linawashughulikia. Anasema 11, yeye atawatajirisha ninyi daima na kila kitu, ili watu wapate kumshukuru nani? Muumba, kwa ajili ya zawadi zenu wanazozipokea kwa mikono yetu. Haleluya.
Amina.
Yaani zile zawadi zikitoka, wale wanamshukuru Yesu. Yesu anafurahikia vile watu wake wanasaidika. Haleluya.
Amina.
Maana huduma hii takatifu, yani huduma hii ni takatifu sana kwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Yaani huduma hii takatifu mnayoifanya si kwamba Itasaidia mahitaji ya watu wa Muumba tu, bali pia itasababisha watu wengi wamshukuru Muumba wetu. Haleluya!
Amina.
Si kwamba ni hiyo tu itakuwa, lakini itasababisha wengi. Sasa unajua kuna watu, hata kuna watu kwa namna hiyo, wengine walikuja kumjua Yesu, wengine wakaokolewa. Nini? Kumbuka maandiko nasema Matendo, kwa sababu ya tabia ya mitume, kwa sababu ya mwenendo wa mitume, walikuwa wanakula pamoja, wanamega mkate pamoja, wanatembea pamoja. Maandiko yanasema kila siku walikuwa wanafutiwa watu wangapi? 3,000. Kila siku watu 3,000 walikuwa wanaunganika na wao, kwa sababu waliona ni watu wa upendo, ni watu ambao wako pamoja, ni watu kuna ile hali ambayo kila mtu anamjali mwenzake. Wakiangalia anasema, ai, hao watu wana njia za Yesu, hao ni wapole, ni watulivu, hawana shida na mtu, wanapenda watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo tu, si katika hiyo tu kwamba mahitaji, lakini inasababisha wengi wamshukuru nani?
Amina.
Yesu. Kwani watamshukuru Yesu wabaki pale pale? Si watakuja wamshukuru Yesu pamoja na wale wengine? Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. So itachochea wengine kuwafutia katika nyumba ya nani?
Amina.
Ya Yesu Kristo. 13 inasema tunapomalizia, kutokana na uthibitisho unaoonyeshwa na huduma hii yetu, watu watamtukuza Muumba kwa sababu ya uaminifu wenu kwa habari njema ya Kristo mnayoiungama, na pia kwa sababu ya ukarimu mnaowapa wao na watu wote. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Itachochea wale wengine. Ninakumbuka wakati mmoja ushirika wa Likoni ukiwa mwanzo, watu wengi walivutiwa sana kwa sababu waliona kwamba watu wana upendo ule wa dhati sana, yaani kila mtu anamjali mwenzake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mtu akipata shida, watu wanakuja pale wote, napata huyu anafua, huyu anafanya. Watu wakija pale sasa, wale wenyeji wakija wanasema, watu wa aina gani haya? Yaani wanakuja kwetu kufanya kila kitu. Kuja mwingine anapiga deki, mwingine anafua, mwingine anapika pale, mwingine anafanya si kijana, si mama, si nani, kila mtu mwingine, hata vijana wanapiga deki pale, wanafua. Sasa nasema, ni nini hii? Hatuonangi mambo kama haya yakitendeka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ni kwa sababu ya Yesu. Watu wamenyenyekeshwa na Yesu, hawaoni uume. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wameshuka viwango, wanapiga deki. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wanapika, si kwamba amelazimishwa apike. Anapika kwa sababu gani? Yesu. Kwa sababu ya Yesu ameshuka, yuko jikoni anapika. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndiye anafua, ndiye anapika, ndiye anaosha vyombo. Sasa mtu akija pale anasema, nimekuja plot gani hii? Sema, wanaume wanaosha vyombo, wanaosha nguo. Ni nini hii? Sijawahi pita mahali kama hapa. Sema, umekuja sasa. Sasa naye akikaa pale siku mbili tatu wiki, naye umemwona ameanza kuingiana hapa kidogo. Nachota maji akiletea mke wake, akifanya hivi akianua nguo, ameingia mita. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana anabaki peke yake, anaona nguo zitanyeshewa na yeye ndiye yuko hapa. Wengine wote waume wameenda kule, wameanua nguo wamepeleka ndani. Alafu yeye ndiye amebaki nguo zinyeshewe, kwamba bibi hayuko. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. So naona vile wanafutiwa.
Amina.
Sasa anasema, maana ingelikuwa kweli, kama sivyo anaweza kuacha pale, ambia sasa wewe uliacha nguo zikanyeshewa na ako kwa nyumba. Kwamba hawezi kuanua nguo kutoka nje. Yeye ni mwanaume. Wewe, taabu kweli. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini hiyo yote ikawa mwingine akija pale anakuta ni nini hii inaendelea? Akikaa kidogo kidogo ashaingia mita hapo. Hakuwa anafanya hii, hakuwa anapiga nyumba deki. Hata kuna mwingine walihama juzi juzi. Hakuwa anapiga deki, akaanza kuwa na yeye anapiga deki. Anasaidia mke wake, anasema mahali tulikuwa ngumi kila siku. Ngumi zilikuwa zinatembea, walipofika hapo hakuna cha ngumi. Sikuendelea zilikuwa. Tumsifu Yesu Kristo. So kuna vile ambavyo mahali mteule wa Yesu yupo, pale mahali pata tofautika, tumsifu, patakuwa na utofauti.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa mwingine akija pale, wewe si yeye anafaa kukuinfluence wewe.
Akija yeye anafaa kufutiwa na kile ulicho katika Yesu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Maana inapotendeka jina la Yesu linafanya nini? Linatukuzwa. Linatukuzwa jina la Yesu Kristo. Yanasema wacha matendo yenu ya nuru yaangaze ili jina la Yesu lifanye nini? Litukuzwe. Watu wamtukuze Yesu, waione nuru yenu ikiangaza, wamtukuze Yesu. Sasa watasema, ah, huyu Yesu kweli. Hata mimi sikuwa nafanya hivi, lakini saa hii nashangaa vile najikuta hapa. Ndivyo Yesu, wema wa Yesu ndivyo ulivyo. Na kazi ya Yesu ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Yesu kweli ni wa ajabu na yeye hurekebisha kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Napomalizia 14 anasema, kwa hiyo watawaombea nyinyi na roho au kwa moyo kwa sababu ya neema ya pekee aliyowajalieni Muumba. 15. Tumshukuru Muumba kwa ajili ya zawadi yake isiyo na kifani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumshukuru Yesu kwa zawadi yake isiyokuwa na kifani. Haleluya.
Amina.
Naomba wapendwa, Yesu atuajalie nafasi hii, atuajalie upendo huu, atuajalie roho hii. Msifu Yesu Kristo katika safari yetu ya imani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana lazima tuhitimu katika mafundisho yote ya Yesu Kristo, maana tuko darasani mwa nani? Yesu. Atufundishe, atuelekeze yeye katika yale yaliyo maadili ya ufalme wa mbinguni, tuyashike, tutembee nayo. Njia yetu kila siku itazidi kusafishika, na mwisho wa nafasi tuliyopewa itakuwa iko salama katika mikono ya Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Basi sitaki kwenda zaidi ya pale, lakini ombi langu kwamba tuwe na roho ya ukarimu, tuwe na roho ya ukarimu ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Roho ya ukarimu iwe na nasi katika safari hii, itakuwa ni vema sana.